Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tutakapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu asituache, asitupungukie, akaseme na sisi. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Naweza kuketi hapo ulipo. Mungu awabariki sana praise team. Watumishi wa Mungu mnafanya kazi njema sana. Pigeni Bwana Yesu makofi kwa ajili ya praise team. Mungu atapokuwa anapita kwa wengine na nyinyi awakumbuke kwa ajili ya utumishi wenu wema. Utumishi wenu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumsalimia jirani yako, mwambie karibu sana. Kuna neno moja usilisahau bwana. Alisubiria kwa hamu jirani yako, wewe hujui tu, mimi ndo nakwambia siri. Mbona sijasikia kama umemwambia? Hapo sawa. Hapo nimesikia. Safi sana. Mungu awabariki. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini pia napenda kumshukuru babangu wa kiroho kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Anawasalimia sana na amezungumza na mimi kwamba tutapokuwa tunaingia kwenye ile eneo watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa kuna ibada ya nguvu sana. Kuna jambo Mungu atalifanya ndani ya Arusha. Naamini na wewe ni mmoja wapo ambaye anatakiwa kupokea hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawaitikia amen au amini? Amen. Anawasalimia sana, anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa pia mke wangu asimame awasalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana. Amen, tunawapenda.
Mungu akubariki sana. Wale ambao wako single ni maombi yangu kila siku. Kama hujasema amen, natakiwa umuombe Mungu akupe macho ya kumuona. Niliwaambia kuna wengine wanakuja swali zimepauka, lakini ndo mume wako huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja vumbi zimejaa kwenye miguu, ametembea kwa miguu, lakini ndo mume wako. Mungu anajua ficha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujasema amen, inabidi umuombe Mungu afungue macho yako uweze kumuona. Kwa sababu wanaweza wakaja watano, kati ya watano yupo mmoja. Na huyo mmoja hadi hatamaniki hata kwa kumwangalia. Lakini ndiye ambaye Mungu amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kina baba tusitafute hela. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wamecheka sana. Kwa sababu hapo kuna kutoa mahali. Watu ukianza kutoa mahali wanakuuliza kwanza wewe una shilingi ngapi? Kabla hajaanza kutoa michango ya harusi wanakuuliza kwanza wewe una shilingi ngapi? Ukiwaambia mimi sina chochote, nao wanakuambia na sisi hatuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno, na naamini ili neno ambalo utaenda kujifunza siku ya leo, kuna watu ambao Mungu anaenda kuwafuta machozi. Ninapozungumza kwa habari ya Mungu kufuta machozi, maana yake kipo ambacho kinasababisha ulie. Na hicho ambacho kinasababisha ulie ndicho ambacho Mungu anataka ashughulike nacho ili machozi yako yasitoke tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama unalia kwa habari ya uchumi, kuna mzigo ambao Mungu anaenda kuachia. Nani mzigo ni lugha ya nani ya kitown town. Kuna hela, kuna fedha ambazo Mungu anaenda kuziachilia. Mtumishi kacheka aliposema mzigo. Kuna mzigo unaenda kuachiliwa. Maana maisha haya bila mzigo hayaendi haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu zingine hata ukinenda kwa lugha uingii. Wanakuambia unapanda ndege unasema raba sapa raba, wanakuomba tiketi. Mtumishi tunaomba tiketi. Vipi mtumishi? Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi kama wapendwa we need money. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wanalia kwa habari ya uchumi. Kwa hiyo Mungu atachokifanya ili aweze kufuta machozi kwenye eneo la uchumi, lazima aachilie kinachofuta machozi. Na huo ndo mzigo wanaita shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Shekeli ni muhimu. Hata Yesu mwenyewe alienda mji mmoja na Petro, wakadaiwa shekeli. Yeye nusu shekeli na Petro nusu shekeli. Ikabidi amwagize Petro aende kutupa ndoano.
Akachukua shekeli kwenye mdomo wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alihitaji kuwa na shekeli. Kwa hiyo na wewe unahitaji kuwa na shekeli. Usije ukasema mimi nimeokoka sitaki mambo ya fedha. Hapana mpendwa. You need money. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kupitia hili somo kuna watu wataenda kumuona Mungu kwenye eneo uchumi sivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujajua, katika ulimwengu wa roho tuko katika kipindi cha shifting. Kuna watu wanahamishwa kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa juu. Ndio kitu ambacho Mungu amekuwa akifanya takriban mwezi mzima. Kwa hiyo kama upo hapa, kuwa na uhakika uchumi wako hautabakia kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hutaki, utashangaa tu Mungu anakusurprise. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, yuko hapa hapa kanisani ila siwezi kumtaja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa na struggle sana kwa eneo la uchumi. Nikamwambia, nikamwombea, nikamwambia kabla mwezi wa 10 haujaisha kuna mambo ambayo Mungu atayafanya kwa ajili ya kuinua kwenye eneo la uchumi. Na alikuwa na kampuni, kampuni yake imestaki kwa muda mrefu, hajawahi pata kazi. Lakini nilikuwa naongea naye siku ya Alhamisi nadhani. Akaniambia, mtumishi, ujue jana sijalala. Nikamuuliza nini? Nikajua tena kuna mapepo yamemtandika usiku. Maana si watumishi hizo ndo taarifa ambazo tunapataga. Akaniambia, mtumishi, nimepata kazi ya $30,000 for the first time. Akaniambia na hii kazi itakuwa inakuja kila mwaka mara moja. Nikajua kabisa hiyo ni sign ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameweza kufanya hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo na wewe utakuwa ni mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi ninavyoongea kuna wengine wanasema mimi $30,000? Ah, haiwezekani bwana. Labda itakuwa Farida, labda itakuwa Farida. Naona jina la mtu ni wewe mwenyewe. Sema amen kubwa kama unaamini. Amen. Hapo naamini umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza somo ambalo linaitwa wakati wa kuinuliwa kwako. Wakati wa kuinuliwa kwako. Kuna watu hivi ninavyozungumza katika ulimwengu wa roho ni season yenu ya kuinuliwa. Na inapofika season ya kuinuliwa, kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya katika ulimwengu wa roho ili uweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kimojawapo ambacho Mungu huwa anakifanya, anahakikisha ana unlock au anafungua zawadi. Unajua Kiswahili kigumu, zawadi. Sio kwa Kiingereza sio potential, sio? Kuna potential ambayo ipo ndani yako. Hiyo potential bila kufunuliwa ionekane duniani, ionekane nchini, watu hawawezi kuthamini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu atafanya, atahakikisha ana unlock potential. Na tunapozungumza potential, mtu yoyote ambaye yuko chini ya hili jua, kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na hicho kitu ndicho ambacho kinakutofautisha na wanadamu wengine. Lakini wasipokiona, wewe utaonekana wa kawaida sana. Lakini wakianza kukiona, ndo inaanza kuonekana utofauti wako wewe na watu wengine. Kama ulikuwa na tabia ya kujifananisha na watu wengine, naomba kuanzia leo uliache hilo, kwa sababu ulichonacho ni tofauti kabisa na watu wengine. Kuna kitu cha tofauti unacho ambacho watu wengine wote hapa duniani hawana, ila kipo ndani yako. Na hicho ndo ambacho katika msimu huu Mungu anataka akiweke wazi, watu waanze kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utagundua ulikuwa una struggle kwenye baadhi ya maeneo ni kwa sababu watu walikuwa hawajajua ulichokibeba. Lakini watu wakishajua ulichokibeba, kuna aina ya watu ambao wataingia katika maisha yako. Nao watu wakishaingia katika maisha yako, lazima wabadilishe maisha ulionayo.
Hawezi kuja bure. Ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali, inasema zawadi ya mtu umpatia nafasi, umleta mbele ya watu wakuu. Lazima wale watu waone zawadi. Wakuu hawawezi wakaja hivi hivi. Lazima waone gift iliyopo ndani yako. Lazima waone kipawa kilichopo ndani yako. Wakishaona hicho kipawa, wale wakuu wataanza kukufata. Ndio maana wengi wenu mmekuwa mkilalamika, watu wananidharau, watu wananipuuza, bado hawajakiona ulichokibeba. Baada ya somo la leo watakiona ulichokibeba. Na neno la Mungu linazungumza vitu vinasema umpatia mtu nafasi. Maana yake kuna nafasi ambayo hauwezi kuipata hapa duniani mpaka kipawa chako kionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu nao wazungumzia hapo makundi matatu. Kuna kundi la kwanza, wanajua kipawa walichonacho. Wengine toka wakiwa wadogo wanajua kipawa walichonacho. Kama ilivyo kwa Yeremia. Yeremia alikuwa ameitwa kuwa nabii wa mataifa. Manake prophetic, unabii ndio ilikuwa ndo karama au kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo kundi la kwanza ni watu ambao wanajua walichokibeba. Hao watu vitu vyao ni rahisi sana kufanikiwa kwa sababu wanakuwa wanafanya kwa uhakika kulingana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Labda niweke iwe rahisi. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara alafu ukaenda kuajiriwa, hauwezi kuziona baraka za Mungu. Kwa sababu unachokifanya sicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu akikuita kuwa mwimbaji ukaenda kulima nyanya, hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako ni kulima nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo ambao ni multipurpose, wanaweza wakafanya vyote kwa wakati mmoja. Ili kundi nalo lipo pia. Lakini kuna kundi la pili. Nimesema kundi la kwanza ni watu wanajua walichokibeba, wanajua potential iliyopo ndani yao. Kundi la pili ni watu wasiojua kilichopo ndani yao. Na hili ndo kundi kubwa ambalo tunalo ndani ya kanisa. Kwa hiyo hao watu wanachokifanya watahakikisha wanaotea otea, hawana uhakika juu wanachokifanya. Leo atafungua kampuni, kesho atalima nyanya, kesho atalima vitunguu, kesho atalima mpunga, kesho ataenda kuchukua nguo za watoto ataanza kuuza, kesho kutwa atachukua nguo za wanawake ataanza kuuza. Yaani yeye kote kote yupo, anapiga miguu yote. Maana yake huyu mtu katika ulimwengu wa roho hawezi kufanikiwa kwa sababu ajui kilichopo ndani yake ni kitu gani. Kwa anafanya kwa kubahatisha. Muulize mwenzako, wewe unajua kilichopo ndani yako? Usisubirie majibu, tayari Roho Mtakatifu anazungumza naye. Muulize swali lingine, ndicho unachokifanya sasa hivi? Mwambie jirani, kinafanikiwa. Sasa hapo usubirie majibu, utatafuta ugomvi. Usisubirie majibu, utatafuta ugomvi. Kwa hiyo kundi la pili ni watu wasiojua potential iliyopo ndani yao. Hao watu ni ngumu sana kufanikiwa kwa sababu kila wanachokifanya baraka ya neema ya Mungu haipo juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la tatu na la mwisho, hawa ni watu ambao wanajua kilichopo ndani yao na walichokibeba, lakini kwa sababu ya changamoto zinazojitokeza wamekata tamaa, wameacha, wanaanza kufanya kingine. Yaani ana uhakika kabisa Mungu amezungumza naye kwamba wewe ni kiongozi wa taasisi za kimataifa, lakini kwa sababu ameomba kazi muda mrefu, ameamua aachane na habari ya kazi, ameamua afanye kitu kingine kwa ajili ya kupata kipato. Hauwezi kufanikiwa katika hicho kwa sababu sicho ambacho Mungu amekuitia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza, na leo tutatumia sana mfano wa Yusufu. Naomba tufungue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 42 mpaka 44.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 42 hadi wa 44. Neno la Mungu linasema, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ambacho nilikuwa nakizungumza leo tutaenda kumtumia sana Yusufu, ndio atakuwa case study yetu. Yusufu alikuwa na kitu ambacho nikizungumza kitu watu wanaweza wasielewe. Alikuwa na potential ndani yake, alikuwa na kipawa ndani yake, na hicho kipawa alichokuwa nacho Yusufu katika nchi nzima ya Misri hakuna ambaye alikuwa nacho. Na sio tu katika nchi ya Misri, popote duniani kile alichokuwa nacho Yusufu hakuna mwingine ambaye alikuwa nacho. Na wakati unasoma neno, ukisoma mistari iliyotangulia, Yusufu alikaa gerezani kwa takriban miaka 2. Na alivyokaa gerezani, Yusufu hakuweza kutoka kwa maombi, hakuweza kutoka kwa kufunga. Lakini katika lile gereza kuna kitu ambacho Mungu alikifanya katika ulimwengu wa roho. Mungu akahakikisha anamuotesha ndoto Farao. Baada ya Farao kuiota ile ndoto, akaanza kutafuta mtu atakayefasiri ndoto. Akatafuta katika nchi ya Misri, akaenda kwa waganga, akaenda kwa wenye hekima walioko Misri, akupata hata mtu mmoja aliyeweza kufasiri ile ndoto. Maana yake kitu alichokuwa nacho Yusufu hakuna mtu mwingine katika nchi ya Misri alikuwa nacho. Nataka uanze kuiona hii picha. Na hivi ninavyozungumza, kuna kitu, kuna potential ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hiyo potential ikitafutwa hapa Tanzania, hakuna mwingine ambayo anayo zaidi yako. Whether you like or not, kuna potential ambayo imejificha ndani yako. Hiyo potential dunia inaitafuta hiyo potential. Nchi wanatafuta hiyo potential iliyopo ndani yako. Anachohakikisha shetani anachokifanya, anahakikisha anaifunika hiyo potential isionekane. Na anahakikisha atakuhubiria akilini mwako kwamba wewe hauwezi chochote, ya kwamba wewe si chochote, ya kwamba wewe ni loser. Ndicho ambacho atakifanya. Lakini Mungu atachokifanya, atahakikisha Kuna ndoto ndani ya nchi ambayo iko pending, inahitaji Yusufu mmoja ambaye atafasiri hiyo ndoto. Kuna magereza hauwezi kutoka mpaka ujue potential iliyopo ndani yako. Isingekuwa potential ambayo Yusufu ameibeba ndani yake ya kufasiri ndoto, Yusufu asingetoka katika ile gereza. Katika nchi ya Misri walikuwepo watu wengi wenye vipawa mbalimbali, lakini hakuna aliyekuwa anafanana na Yusufu. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu Mungu akiwaangalia katika ulimwengu wa roho, mpo katika magereza. Na hilo gereza umeomba, umefunga, haujatoka katika hilo gereza. Kwa sababu potential yako bado haijaonekanika. Kuna magereza unatoka pale tu ambapo potential yako inaonekanika. Yamkini vinavyozungumza kuna mtu anapitia madeni. Kila ukijitahidi bado madeni yako pale pale. Yamkini ninavyozungumza kuna mtu anapitia hasara kwenye biashara. Na kila ukijitahidi bado matatizo yanabakia yako pale pale. Ndio maana Mungu kuna dimension mpya ambayo anataka kuintroduce. Na hii dimension anataka afunue kilichopo ndani yako ili dunia waanze kuona ni nini ambacho umekibeba. Na hivi ninavyozungumza, katikati yetu wapo wakina Yusufu wanaohitajika ikulu. Kwa sababu hakuna wa kulingana na wewe. You are needed. Potential iliyopo ndani yako inahitajika. Hata kama hawakupendi, hiyo potential ikifunuliwa watakutafuta popote ulipo. Hivi ninavyozungumza kuna watu wapo katikati yetu ni wakina Yusufu. Mnahitajika bungeni kwa sababu potential iliyopo ndani yako ndio hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu unafanya vitu vingine, lakini Mungu akikuangalia ndani yako kuna potential ya kufanya biashara. Lakini dunia bado haijaona ni nini ambacho umekibeba. Ndio maana wanakudharau, ndio maana wanakucheka, ndio maana wanaona hufai. Lakini Mungu akasema this season kuna kitu nataka nikifanye ndani ya kanisa. Kuna magiant ambao nataka niwanyanyue ndani ya nchi. Lakini hao magiant kuna vipawa ambavyo nimeweka ndani yao. Hivi vipawa vinatakiwa viwe unveiled, vianze kuonekana duniani. I'm telling you, baada ya somo la leo kuna watu walikuwa wanawadharau, walikuwa hawajai watafuta. Lakini utashangaa baada ya leo kuna watu mtaenda kuitwa kwenye interview. Na ukiingia kwenye interview, those people will be uncomfortable. Wataona ulichokibeba ni tofauti na wengine wote walioenda kwenye interview. Yamkini umejaribu mara nyingi, kila interview unaofanya unashindwa. Lakini this time Mungu anataka afunue hiyo potential iliyopo ndani yako. Ukiingia tu kwenye interview, kuna Yusufu mmoja ambaye anatafutwa. Na huyo Yusufu ni wewe. Na hicho kitu kimejificha ndani yako muda mrefu, lakini kinatafutwa. Nakumbuka Yusufu hakuwa katika nchi ya Kanani, nchi ya baba yake. Alikuwa katika nchi ya ugenini. Kuna watu Mungu alivyo design vipawa vyenu, potential zenu zinatakiwa zifanikiwe katika nchi ya ugenini. Kuna watu hivi ninavyozungumza, potential mlizozibeba mnatakiwa muende UK watu wavione vipawa mlivyobeba. Hivi ninavyozungumza, kuna watu mnatakiwa mkanyage Amerika, na mkisha kanyaga Amerika watu wataanza kuona potential iliyopo ndani yako.
Hiyo potential itapiga kelele, haiwezi kukaa kimya. Ni kweli USA wapo watu wengi, wapo watu wenye vipawa vingi, lakini hakuna aliye kama wewe. Huu ndio uhakika ndio nao. Ndio maana Roho Mtakatifu akaweka hili neno ndani yangu. Akasema kuna watu utakapokuwa unafundisha watakuwa wanavushwa. Utakapokuwa unafundisha kuna watu watakuwa wanavushwa. Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu kuna operation ambayo tayari ameanza kuifanya. Wengine ni maneno ya ndugu zenu yaliyokatisha tamaa. Wakakwambia you are nobody. Wakakwambia wewe ni zero. Wakakwambia wewe ni loser. Lakini mimi kwa mamlaka ya kikwani niko kureverse kile ambacho umetamkiwa. Kila baya ambalo umetamkiwa mimi na reverse. Ila nina declare kipawa chako kufunguliwa. Kipawa chako kianze kuangaza hapa duniani. Kuna watu wengine hamtakiwi kuhangaika kwa habari ya wateja. Hicho kipawa kikifunuliwa, kuna wateja wakubwa wataanza kutafuta. Kinachotakiwa ni kipawa chako kufunuliwa. Yusufu alikaa katika ile gereza. Watu wakimwangalia wanamwona Yusufu ni mtu wa kawaida. Watu wakimwangalia wanamwona Yusufu ni mfungwa kama wafungwa wengine. Lakini Mungu akimwangalia anamuona mfasiri ndoto ndani ya gereza. Yamkini watu wakikutazama wanakuona yule dada asiyeolewa. Yamkini watu wakikutazama wanaona yule dada mwenye madeni. Yamkini watu wakikutazama wanamuona yule mama anayeumwa magonjwa. Yamkini watu wakikutazama wanaona yule kaka asiyekuwa na kazi. Lakini Mungu akikuangalia kwa jicho lake anaona mtu ambaye anaenda kufasiri ndoto ya Tanzania. Kuna ndoto ipo ndani ya nchi. Hii ndoto haijawahi fasiriwa. Iko pending, iko pending, iko pending. Inakusubiria wewe. Na uhakika nilionao ni kwamba wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Kuna watu wakikuangalia wanaona uko nao sawa, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Wale wafungwa wengine wakimwangalia walikuwa wanaona mfungwa mwenzao. Wale wengine wakimwangalia wanaona hana tofauti na wao. Lakini Mungu akimwangalia anaona mtu ambaye amebeba fasili ya ndoto ya nchi ya Misri. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu uko nao wanakuona uko nao sawa, lakini Mungu akikuangalia anaona kuna ndoto ambayo inatakiwa kufasiriwa Amerika. Na wewe ukijiangalia unajiona wa kawaida, unajiona uwezi, lakini sivyo ambavyo Mungu anakuona. Kuna watu mnatakiwa kufasiri ndoto Canada. Kuna watu mnatakiwa kufasiri ndoto Sweden. Kuna watu mnatakiwa kufasiri ndoto Finland. Utashangaa mtakuwa ni wengi ambao mpo katika nchi ya Finland, lakini watakutafuta wewe ambaye ni Yusufu mmoja ambaye umebeba fasiri ya ndoto ambayo nchi inaitafuta. Ukiangalia Farao hakuwa mtu wa kawaida. Sio rahisi Farao kukaa na Yusufu, lakini kwa sababu ya kitu alichokibeba Yusufu, Farao alikuwa hana namna, lazima akae na Yusufu meza moja. Kuna watu hivi ninavyozungumza, mtaenda kukaa meza moja na rais wa nchi. Hiyo amen haimaanishi. Sio kama unazungumza, sio kama unaelewa Mungu anachokizungumza. Kuna watu hivi ninavyozungumza, mtaenda kukaa meza moja na mawaziri. Kuna watu hivi ninavyozungumza, mtaenda kukaa meza moja na mabalozi. Kuna watu hivi ninavyozungumza, matajiri wa nchi watakuita, watakutafuta, watakwambia tunaomba utuelekeze njia hapa tunafanyeje. Tunaomba tuweke mtaji wetu katika biashara yako. Kuna mtu mmoja ni mfanyabiashara yupo Tanzania. Huyo mfanyabiashara akati anaanza alikuwa ni mfanyabiashara mdogo, anatengeneza viatu. Ana brand yake ya kutengeneza viatu hapa Tanzania. Akatengeneza viatu kiasi kwamba wale top 10 matajiri wa nchi, mmoja wapo akaenda kumtafuta. Akamwambia, Nieleze unafanyeje fanyeje. Hiki ndo kitu ambacho nakizungumza. Kuna watu wataona ulichokibeba, watakuwa uncomfortable. Lazima watakutafuta hapo ulipo. Utashangaa tu ghafla unapokea call kutoka Ikulu. Utashangaa ghafla unapokea call kutoka kwa viongozi wakubwa. Utashangaa ghafla unapokea call kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa. Wanakwambia nataka tufanye partnership. Nataka tufanye partnership. Ujue tayari katika ulimwengu wa roho Mungu amefunua kipawa chako. Naomba unisomee mstari wa 42. Angalia kilichofanyika kwa Yusufu baada ya Yusufu kutoka gerezani.
Mstari wa 42. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema baada ya miaka miwili kupita, kuna mtu mmoja anaitwa mkuu wa waonyeshaji. Yusufu alikuwa amemfasiria ndoto. Tena walikuwa wawili, mkuu wa waokaji na mkuu wa waonyeshaji. Yusufu alikuwa amemfasiria ndoto. Lakini ule mkuu wa waonyeshaji ambaye alikuwa anafanya kazi ikulu katika nyumba ya Farao akamsahau Yusufu. Lakini after 2 years, baada ya miaka miwili kupita, ghafla yule mkuu wa waonyeshaji akamkumbuka Yusufu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, potential yako ikishafunuliwa, kuna watu walikusahau kwa miaka mingi, utashangaa ghafla au watu wanaanza kukukumbuka. Potential huwa haizuiliki, potential huwa haifichiki. Ikifunuliwa utashangaa ghafla au watu wanaanza kukumbuka. Huyu mkuu wa waonyeshaji alikuwa ameshamsahau Yusufu, lakini baada ya Mungu kuifunua potential iliyokuwa ndani ya Yusufu, akashangaa ghafla anaanza kumkumbuka Yusufu. Leo tutapokuwa tunaomba, kutakuwa kuna package ya upako wa kukumbukwa na wakuu waliokusahau. Kuna watu huwa mna apply kazi au kwenye interview mnasahaulika. Kuna watu wanakupa ahadi afu wanakusahau. Lakini after this anointing utashangaa ghafla au watu wanakumbuka. Kuna watu wengine walisema tunataka tukupe kazi, afu ukashangaa ghafla wanapotea. Lakini utashangaa baada ya maombi ya leo, utashangaa ghafla au watu wamekumbuka. The same kilichotokea kwa Yusufu ndicho ambacho kitatokea kwako. Mkuu wa waonyeshaji akashangaa ghafla, kila akikaa jina la Yusufu linakuja kichwani mwake. Akashangaa ghafla, kila akitulia jina la Yusufu linapiga kelele ndani yake. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu majina yenu yatapiga kelele ndani ya wakuu. Watakosa amani mpaka wakupe wanachotakiwa kukupa. Hivi ninavyozungumza, kuna mtu anatakiwa kuandikia invitation letter uende nje ya nchi. Utashangaa baada ya leo atakosa amani mpaka andika hiyo invitation letter, kwa sababu hiyo potential itakuwa tayari imefunuliwa katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema baada ya mkuu wa waonyeshaji kumtaja Yusufu kwa Farao, Farao akatoa amri Yusufu atolewe katika gereza. Kuna sauti moja ambayo ni sauti yenye nguvu katika nchi ambayo inahitaji kutamka neno ili utoke katika hilo gereza. Kila unachokihitaji watu wanavyo mikononi mwao. You need one person ambaye ni mtu mwenye influence, alitaje tu jina lako kama mkuu wa waonyeshaji alivyolitaja jina kwa Farao, alafu tamko litoke toka juu. Kuna watu majina yenu baada ya leo yataenda kutaja Ikulu. Watasema katika hii tenda tunaona tumpe huyu. Watasema katika hii promotion tunaona tumpe huyu.
Katika hii kazi tunaona tumpe huyu. Katika hii interview tunaona huyu anafaa. That is what will happen. Kwa hiyo Farao akamuita Yusufu. Watu wengine wakiangalia Farao wanaona ni mtu anamuita Yusufu. Lakini ndani ya Farao kulikuwa kuna sauti ya Mungu ambayo inazungumza kupitia Farao. Kuna wakuu ambao Mungu ataenda kuzungumza nao na ataenda kuzitumia sauti zao kukuvusha pale ulipokwama. Kuna wakuu wapo wanatakiwa kutamka neno moja, lakini hawawezi kutamka mpaka uwepo upako wa kuonesha nini ambacho umekibeba. Na hiyo sauti ya Mungu itapita ndani yao, watashangaa ghafla wanakuita. Wakikuita utashangaa ghafla unatoka katika hilo gereza. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia hapa, anasema akakutana na mtu ambaye yuko nje ya nchi, akamwambia sema unataka nikufanyie nini? Maana yake katika ulimwengu wa roho hakuwa yule mtu, alikuwa ni Mungu anazungumza ndani ya yule mtu. Huyo mtu akataja vitu anavyovitaka na yule mtu akacomply, akavifanya vyote. Maana yake nini? Maana yake Mungu alimtumia yule mtu mwenye nguvu kupitisha vitu vya huyo mtu. Mimi nakwambia kuanzia leo kuna watu walikuwa vikwazo katika maisha yako, lakini baada ya leo hao watu hawatakuwa vikwazo tena, ila watatumika katika kukuvusha. Hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja director inatakiwa atamke neno. Is a prophetic. Hiki ambacho nazungumza is not only a teaching, is a prophetic. Director inatakiwa atamke neno, na akiisha tamka neno nakiona kiti ambacho unatakiwa kukaa. Akiisha tamka neno unatakiwa kukaa kwenye hicho kiti. Kuna mtu mmoja unatakiwa kutoka nje ya nchi, ila kuna mtu mmoja anatakiwa kulipitisha jina lako. Huyo mtu akiisha lipitisha hilo jina, maisha yako yanaenda kubadilika. As I'm talking, huyo mtu, hii itakuwa ni ishara ya hili somo. Mungu atapokuvusha utalikumbuka hili somo, kwamba ni Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza, sio mtu, kwa sababu this will come to pass. Ninaiona barua huyo mtu akiipokea. Kwa hiyo Farao akamuita Yusufu. Sasa kuna kitu cha kushangaza ambacho alikifanya Farao. Neno la Mungu linasema Yusufu alipofika ikulu, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake. The Bible is not talking about a common ring. Wanaongelea pete ya mfalme. Yusufu amekuja ambaye ni mtumwa, ametoka gerezani, anafika ikulu, mfalme anavua pete yake mkononi, anamvisha Yusufu. Kama ni msomaji mzuri wa historia utajua hii pete ambayo inazungumza sio pete ya kawaida. In ancient time, kipindi cha zamani, zile pete zilikuwa inaitwa signet ring. Ni pete ambayo ndani yake imebeba jina la mfalme. Maana yake kitu alichokuwa anakifanya mfalme katika ulimwengu wa roho, alikuwa anampa Yusufu mamlaka katika nchi ya kufanya kazi kwa jina la mfalme. Na hizi pete ndani yake zilikuwa lina jina la mfalme. Na ukitaka ujue ukubwa wa hizi pete, hakuna document yoyote ya nchi ambayo inaweza ikapitishwa bila kupigwa muhuri wa hii pete. Hakuna official document ambayo haiwezi kuwa sealed bila hii pete. Manake Yusufu ambaye ni mtumwa, mfalme wa nchi, mfalme wa Misri, anavua pete yake. Baada ya kuivua pete, anamvisha Yusufu.
Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa anabadilisha status ya Yusufu. Ninapozungumza kuna watu, hii ni principle katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wakubwa watakapokuwa wana step down, watakuachilia wewe mamlaka yao, watasema huyu anafaa. I recommend this person. I recommend this person. I recommend this person. Maana yake mfalme kutoa pete yake mkononi na kumvisha Yusufu, maana yake anamaanisha Yusufu anaweza kukaa kwenye kiti cha mfalme. Maana yake anamaanisha Yusufu anaweza kuwa mkuu wa nchi ya Misri. Anampa mamlaka juu ya nchi. Mtu ambaye alikuwa ni mfungwa, anatembea na pingu, anavaa nguo za wafungwa, ghafla inatokea turn around, alafu mfalme anavua pete yake, anamvisha Yusufu. Na hiki kitu alichokifanya mfalme akikuwahi kufanyika Misri, kilifanyika mara ya kwanza kwa Yusufu. Na kwa sababu gani kilifanyika kwa Yusufu? Kwa sababu ile potential iliyokuwa ndani ya Yusufu ikafunuliwa, ikawekwa wazi. Mfalme alivyomuona Yusufu akasema, huyu no, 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 astahili vitu vya kawaida, anastahili kuvaa pete yangu, anastahili kuvaa pete yangu. Mimi niko tayari nikae pembeni nimwachie nchi aiendeshe. Kuna watu hivi ninavyozungumza, unaenda kupewa pete kwenye eneo la biashara. Is a prophetic. Unaenda kupewa pete kwenye eneo la biashara. Utashangaa ghafla kila mkoa unaokanyaga unafanikiwa. Utashangaa ghafla kila nchi unaokanyaga unafanikiwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna pete ambayo Mungu amekupa. Na hii pete hawapei watu wa kawaida. Wanapewa watu walio na vipawa ndani yao, vipawa ambavyo nchi inatafuta, vipawa ambavyo dunia inatafuta. Mfalme akampa pete. Unaweza kuimagine viongozi wengine ambao walikuwepo katika nchi ya Misri walijisikiaje? Maana yake upako uliokuwa juu ya Yusufu ulikuwa ni upako wa kuovertake. Kuna watu walikuwepo kwenye viti, lakini kwa sababu ya Yusufu potential aliyokuwa nayo, ikabidi itengenezwe nafasi mpya ambayo haipo ndani ya nchi kwa ajili ya Yusufu. Kuna watu, kuna nafasi ambazo zitatengenezwa ndani ya nchi kwa sababu yako, nafasi ambazo hazijawahi kuwepo hapa nchini, lakini utashangaa ghafla hiyo nafasi imetengenezwa for you. Hivi ninavyozungumza, kuna watu Mungu atatengeneza nafasi, utashangaa ghafla unakuwa tajiri wa kwanza Tanzania. Hiki ndio unachokizungumza, hiki ndio ambacho Mungu anakizungumza. Nafasi ambayo haikuwepo, nafasi ambayo ulikuwa hauna, nafasi ambayo haikuwepo katika nchi. Ghafla Mungu anatengeneza nafasi nyingine, alafu anaenda anakuweka wewe kwenye ile nafasi. Ukielewa maana ya haya maneno ambayo Roho Mtakatifu anazungumza, hauwezi ukachukulia poa hata kidogo. Kuna watu wana majina ndani ya Arusha kwenye eneo la biashara, lakini kuna nafasi mpya ambayo inatengenezwa. Wanashangaa jina ambalo lilikuwa halifahamiki, wanashangaa ghafla linaanza kusikika Arusha, wanashangaa ghafla linaanza kusikika Tanzania, wanashangaa ghafla linaanza kusikika Afrika, wanashangaa ghafla linaanza kusikika duniani. Wanasema hili jina limetoka wapi? Hili jina mbona tulikuwa tulisikii? Watu walikuwa wamfahamu Yusufu katika nchi ya Misri, lakini ipo nafasi ikatengenezwa katika ikulu, na ile nafasi iliyotengenezwa ikamtofautisha Yusufu na watu wengine katika nchi ya Misri. Na alikuwa katika nchi ya ugeni, hakuwa katika nchi yake. Hivi ninavyozungumza, kuna watu inaenda kutokea anointing ya watu ku step down na watu ku step up. Kuna watu unawaona ni viongozi wako wakubwa, wengine wataenda kuachia zile nafasi, afu unaenda kukaa. Hiki ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Hiki ndicho ambacho Mungu anaenda kukifanya. Neno la Mungu linasema Farao akavua pete yake akamvisha Yusufu. Alafu akamvika mavazi ya kitani nzuri. Mavazi ya kitani nzuri. Nakumbuka aliyekuwa anamvika sio mtu wa kawaida. Alikuwa anamvika ni mfalme, anamvika Yusufu. Manake vazi alilokuwa anavishwa Yusufu alikuwa vazi la kawaida. Ilikuwa ni royal garment. Ni vazi la kifalme. Mtu wa Mungu mpendwa, ulimwengu wa roho unafanya kazi kupitia mavazi. Nilishaifundisha kuhusu mavazi. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kupitia mavazi. Hivi ninavyozungumza, kuna watu mmevishwa mavazi ya wazazi wenu, mavazi ya umaskini, wengine mavazi ya madeni, wengine mavazi ya kukataliwa, wengine mmevishwa mavazi ambayo yanaonyesha ishara ya gereza. Ndio maana kila ukiomba unashangaa the same evil spirit inakufuatilia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanaoperate kupitia mavazi. Kama ukivikwa vazi la umaskini, maana yake roho yoyote ambayo inahusiana na umaskini lazima iwe attached na wewe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanaliona vazi ambalo umevishwa. Lakini kuna turn around ambayo Mungu anataka kuifanya. Kama alivyofanya kwa Yusufu, Mungu anataka kufanya kwako. Kuna vazi ambalo umevishwa toka ukiwa mtoto. Kuna vazi ambalo unatembea nao toka ukiwa mtoto. Lipo hilo vazi katika ulimwengu wa roho. Na wengine haya mavazi mmeyaona kupitia ndoto. Wengine haya mavazi mmeyaona kupitia maono. Kila ukilala unaota haya mavazi. Lakini Mungu anachotaka afanye siku ya leo, anataka akuvishe vazi la kifalme. Ukivishwa vazi la kifalme, chochote ambacho kinatakiwa kumfuata mfalme kinaanza kufuata wewe. Wafalme hawafuati vitu vidogo. Wafalme hawafuati vitu vya kawaida. Wafalme wanafuatwa na vitu vikubwa. Mfalme mara nyingi wawi kama watu wengine. Katika nchi anakuwepo mfalme mmoja. Na mtu ukimwangalia tu namna anavyovaa, namna anavyotembea, unajua kabisa this is a king. Unajua kabisa huyu ni mfalme. It's not a common person. Huyu ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Kuna watu baada ya leo mnaenda kutembea na upako wa kifalme. Utashangaa unavishwa vazi, alafu ghafla fursa za fedha zinaanza kufuata. Unashangaa ghafla connections zinaanza kufuata. Unashangaa ghafla kampani yako inakuwa watu wakuu. Kwa sababu vazi ulilovishwa aliwezi likajificha, linapiga kelele, linapiga kelele, linapiga kelele. Kuna watu ulikuwa na struggle kwa eneo mahusiano, lakini ghafla unavishwa vazi. Ukivishwa vazi, yoyote anayekuja kwenye eneo la mahusiano anataka kupropose. Yoyote anayekuja kwenye mahusiano anataka kuoa, hataki utani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuolewa jamani na kuoa. Yoyote ambaye anakuona anajisikia yani yule anayekuja anataka kuoa, hataki utani. Unajua kuna mavazi mengine ukivishwa, kila unayekutana naye lazima uishie kulia. Alafu unamlaumu yule mtu. Nguvu za giza kuchungulia, anasema huyu hajui alichovaa. Mimi nakwambia tukafunua watu macho hapo uone rohoni ulichovaa. Watu mngekimbiana. Mwingine Yesu, mwingine angeruka. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi kila nikienda kulala naota niko sokoni afu natembea bila nguo. That is a garment, ni vazi. Vazi la aibu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kibadilishe. Kila mavazi ya asili ya kwenu ambayo yanaonesha ishara ya ufungwa, Mungu anataka abadilishe hayo mavazi. Maana yake katika ulimwengu wa roho wanaoperate kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili.
Kuna aina mavazi mtu akivaa hauhitaji kuuliza kama ana hela au hana. Kuna aina ya mavazi the same katika ulimwengu wa roho. Kuna mavazi ambayo ya nguvu za giza yana attract roho za uharibifu, na kuna mavazi ya upande wa nuruni yana attract utajiri katika ulimwengu wa roho. Hilo ndo vazi ambalo unaenda kuondoka nalo hapa siku ya leo. Utashangaa ghafla wateja wanakutafuta. Utashangaa ghafla wateja wanakupigia simu. Utashangaa wale uliokuwa na wadai ghafla wanakurudishia fedha zako kwa sababu ya spiritual garment ambayo umevishwa. Hujaiona kuna mtu ana wateja, wateja wote wanataka kukopa tu. Yaani kila mteja anataka kukopa. Wakienda kwenye maduka mengine wananunua, ila wakija la kwako wanakopa. Kuna mtu mmoja alikuwa Kariakoo, yeye walimbadilishia vazi kwenye biashara yake. Yaani yeye anauza sijui jinsi na nini, lakini watu wakipita wanaona baibui. Sasa leo sina mpango wa baibui, ngoja nikadoa huko. Baibui baibui, mwaka unaenda hauzi. Mbona watu hawaji? Mbona watu hawaji? Baada ya kuombewa watu wakasema, siku hizi umebadilisha, umeanza kuuza jinsi, ulikuwa unauza baibui. Akashtuka. Baibui tena. Sasa mimi sijui wewe kwenye biashara yako nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Mimi sijui, jamaa alikuwa anaonekana anauza baibui. Kwa watu kila akipita wanakuta baibui. Kuna mwingine alikuwa anauza maandazi anaonekana mawe. Sasa mawe, huyu anapangeje mawe, ngoja aende huku kwingine. Anashangaa hauzi. Kumbe mbadilisho katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa the same katika vazi. Neno la Mungu linasema Farao akamvisha Yusufu vazi la kitani nzuri. Maana yake hili vazi alikuwa vazi la kawaida. Maana yake ni vazi ambalo mtu yoyote akivaa anaonekana nafasi yake ndani ya nchi. Maana yake mtu yoyote alikuwa akimwangalia Yusufu anajua huyu ni kiongozi anayefuata baada ya Farao kwa sababu ya vazi alilolivaa. Na neno la Mungu linasema akamvisha na mkufu wa dhahabu shingoni. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, hivi alivyovishwa Yusufu, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaakisi katika ulimwengu wa roho. Kitu cha kwanza ni rank aliyopo. Rank. Kitu cha pili status. Kitu cha tatu ofisi aliyopo. Kwa watu wakimwona Yusufu wanatii kwa sababu ya vazi alilovaa. Watu wakimwona Yusufu wanaonesha ushirikiano kwa sababu ya vazi alilovaa. Watu wakimwona Yusufu wanapiga goti kwa heshima kwa sababu ya vazi alilolivaa. Kwa hiyo kuna watu leo Mungu anaenda kuwabadilishia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine unaweza kushangaa hapa katika ulimwengu wa roho umevishwa vazi la madeni. Unashangaa yani wewe ukikaa unajisikia kukopa kopa tu, hata kama una hela unajisikia kukopa kopa tu, alafu unajisikia kukopa kausha damu. Bwana Yesu asifiwe. Anafahamu kausha damu. Kausha damu wanakuja wanachukua vyombo vyote. Unajisikia kukopa kausha damu, unatafuta riba tu. Yaani wewe haujisikii comfortable kukopa madeni ya kawaida. Unatamani riba tu. Kumbe kuna vazi umevishwa. Alafu baadaye ikikuelemea unachukua huku unabalansisha. Unachukua huku unaenda kulipa huku, unachukua huku unaenda kulipa huku. Kuna mtu mmoja mavazi yana comprise vitu vingi hadi viatu. Kuna mtu mmoja ni mwanaume lakini anasema akiwa amelala anaota ndoto amevaa skuna ndefu afu anapanda mlima. Je, mnacheka? Mungu anawaona. Anavaa skuna, kwa hiyo anapanda mlima. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kavishwa hilo vazi. Anapata tabu, usijua nani inaitwa high heels, kupanda nazo mlima. Anasema hadi mtumishi nateseka, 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 napanda mlima usiku kucha. Na vile viatu na feel kabisa hadi kwamba nimevaa skonkinko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na feel kabisa hadi hizi ile nimevaa high heels. Safi, imetokea wapi mtumishi? Na ule mlima napanda kwa tabu kweli.
Simalizi ule mlima, nikajua tayari vazi. Huyu amecheza naye kwenye vazi. Mwingine anasema mimi naota natembea peku. Huyu yani ndo hana kabisa. Yaani yeye hana kabisa viatu. Asubuhi akiamka anapiga kiatu kizuri, kumbe hana kiatu. Katika ulimwengu wa roho anakuangalia, yaani ambao ana macho ya kiroho anaanza tu huyu nani mtumishi huyu, mbona hana kiatu huyu? Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe mwenyewe anza kutafakari ndoto ambazo wewe unaota. Siri yako utakuwa unajua, huwezi kumwambia jirani yako. Huwezi kumwambia jirani yako siri yako, wewe mwenyewe unajua ndoto ambazo unaota. Mwingine akasema, mtumishi wa Mungu, mimi huwa naota nimevaa vazi la nyoka, yaani amevaa kama nyoka. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo, yaani wanasubiria wanakutesa mchana. Katika ulimwengu wa nyama unakuwa na madeni, unakuwa na shida, alafu ukienda kulala wanakufuata kwa usingizini nako wanaanza kutesa tena. Yaani hawataki masaa 24 upate raha. Wao wanakutesa tu. Ukienda kitandani wanakufuata usingizini wanakutesa. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akampandisha kwenye gari lake la pili alilokuwa nalo. Manake Yusufu kama Yusufu asingeweza kupanda kwenye ile gari. Neno la Mungu linasema akampandisha. Manake Farao mwenyewe akampandisha Yusufu kwenye lile gari. Manake alikuwa gari la kawaida. Lilikuwa ni gari la kifalme, Royal Chariot. Yale magari ya zamani kwa chariot yalikuwa na farasi mbele. Akampandisha. Na neno la Mungu linasema gari la pili. Maana yake gari la kwanza anatakiwa kupanda Farao. Gari la pili anatakiwa kupanda Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akawa mtu wa pili baada ya Farao. Kiroho ina maana kubwa sana. Mtu ambaye anaenda kwa miguu na mtu ambaye anapanda gari hawezi kwenda kwa spidi inayofanana. Mtu anayepanda gari anaenda kwa kasi zaidi. Lakini pia inategemeana aina gani ya gari ambayo umepanda. Kuna gari ambayo kwa mfano akipanda rais, mtu yote akiangalia anajua gari ya rais. Na lazima apige saluti, lazima atoe heshima, kwa sababu hiyo gari sio ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Farao alikuwa anakifanya katika ulimwengu wa roho. Farao alikuwa anajua maana ya haya mambo ya kiroho. Maana yake alikuwa anabadilisha status ya Yusufu kutoka kuwa mfungwa, kutoka kuwa mtumwa ambaye anatembea kwa miguu, akambadilisha, akampandisha juu ya gari. Na hiyo gari haikuwa gari ya kawaida, ilikuwa ni gari ya kifalme, gari ambayo ikipita popote mtu yeyote anayeiona lazima atoe heshima kwa ile gari. Kwa hiyo watu waliokuwa wamfahamu Yusufu kwa sababu ya aina ya gari aliyoipanda Yusufu, wakaanza kumrecognize Yusufu kama kiongozi, wakaanza kumtambua Yusufu kama kiongozi wa nchi. Na neno la Mungu linasema ni gari ya pili, maana yake wakatambua kwamba Yusufu ni kiongozi wa pili katika nchi. Maana yake hata wewe unahitaji mtu kama Farao ambaye atakupandisha kwenye gari ya heshima. Akiisha kupandisha kwenye hiyo gari, watu wataanza kuona matokeo, watu wataanza kuona status yako inabadilika. Wakiishaanza kuona status inabadilika, wale watu watakuwa hawana namna, ila watachotakiwa kufanya ni kuonesha heshima juu yako. Hivi ninavyozungumza, kuna watu katika ulimwengu wa roho mnatembea kwa miguu, na safari toka umeianza imekuwa ni ndefu sana, na huo unaota unatembea kwa miguu, hauelewi ni kwa nini.
Maana spiritual inaonyesha katika ulimwengu wa roho umecheleweshwa. Wengine mnaota mna magari lakini magari hayana matairi. Kuna mtu mmoja akaniambia, alimuota mtu mmoja ana gari kali hajaionekana hapa Tanzania. Lakini hiyo gari iko dismantled. Kila kifaa kimewekwa sehemu yake. Yaani tairi huku, tairi huku, nani bumper huku, steering huku, kila kitu kiko dismantled. Maana yake katika ulimwengu wa roho destiny ya huyu mtu imeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Gari lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Gari ni ishara ya atma katika maisha ya mtu. Kwa atma ya Yusufu ilikuwa inabadilishwa kupitia gari la pili ambalo lilikuwa inaonyesha second in command baada ya Farao. Na alipokuwa anapita Yusufu katika lile gari hakuwa peke yake, alikuwa na walinzi wanne. Au walinzi walikuwa wanapita mbele yake kwa ajili ya kusafisha njia. Kuna watu katika ulimwengu wa roho njia zenu zimezuiliwa. Kila ukitaka kupita hauwezi kupita, njia imezuiliwa. Kwa hiyo Farao alikuwa anaelewa hii principle katika ulimwengu wa roho kwamba njia ili mtu aweze kupita ni lazima isafishwe iwe safi. Kwa hiyo kuna walinzi wakawa wanatangulia wanasafisha njia. Wakiisha safisha njia, Yusufu anapita nyuma yao. Ndio maana utagundua kuna wengi wenu huwa mnaota ndoto za njia. Mara umepotea njia, mara unatembea njiani umeteleza umeanguka, mara unataka kwenda kwenye biashara yako hujui upite wapi. Wewe unaona ndoto ya kawaida. Maana yake njia yako katika ulimwengu wa roho imezuiliwa. Kwa kitu atachokifanya Mungu siku ya leo ili potential yako ionekane, ni lazima aisafishe njia yako iwe safi. Na ataisafishe njia yako, chochote ambacho kimesimama kama kizingiti ni lazima kiondoke katika njia yako. Na neno la Mungu linasema yoyote aliyemuona Yusufu alipiga kelele na wakapiga magoti. Wakaambiwa wapige magoti. Maana yake Farao alikuwa anatafuta vitu viwili kwa Yusufu. Kitu cha kwanza alichokuwa anakitafuta kwa Yusufu, alikuwa anatafuta submission. Wale watu waliopo chini ya Yusufu katika nchi ya Misri waweze kumtii Yusufu. Bila kufanya hivi, hao watu wa nchi ya Misri wasingeweza kumtii Yusufu. Wangekuwa wanaona wako naye sawa. Ndio maana unaweza kuta Mungu amekudesign kuwa kiongozi mkubwa, lakini kwenye ofisi yako hakuna yeyote anayekusikiliza. Hakuna yeyote anayekutii. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado hawa watu hawana submission. Submission ni jambo la kiroho. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukitengeneza katika maisha yako. Kuna watu ambao ili waweze kuvuka inatakiwa wawe na submission. Inatakiwa wakutii. Na hii kanuni ndio ambayo Mungu aliapply kwa Musa na Yoshua. Akamwambia Musa, chukua sehemu ya heshima yako weka juu ya Yoshua. Heshima inaweza kuhamishwa. Kama huamini nenda kasome katika kitabu cha Hesabu. Utaona hili neno. Anamwambia Musa, chukua sehemu ya heshima yako weka juu ya Yoshua ili mkutano wa Israeli wapate kumtii. Ili mkutano wa Israeli wapate kumtii. Najua bila hii heshima hawezi kumtii au makutano wa Israeli. Kuna watu maisha unayopitia yamejaa aibu na fedhea, kwa sababu kuna aina ya heshima ambayo unatakiwa kuwa nayo. Na hii heshima ambayo neno la Mungu inazungumza, haizungumzi heshima kwa njia ya maneno. Tunazungumza heshima kwa njia ya tangible blessings, vitu vinavyoonekanika. Unajua binadamu ni Tomaso. Hawezi kupa heshima mpaka aone vitu. Ukipiga kelele unasema mimi nimeokoka, wewe unanijua unanisikia? Wanasema viko wapi?
Tunataka tuone viko wapi? Mimi niko fiti. Hamna bwana, viko wapi? Wanataka waone. Kwa Mungu anapozungumza kwa habari ya heshima, maana yake anataka akubariki vitu vinavyoonekana vitavyoleta heshima. Maana yake akizungumza kwa habari ya gari, akizungumza kwa habari ya nyumba, hazungumzi kwa habari ya vitu vya kawaida. Anazungumza kwa habari ya vitu ambavyo watu wakiona watakuwa na heshima juu ya Mungu unayemtumikia. Ndicho ambacho Mungu anataka kukifanya siku ya leo. Kuna aina ya kazi ambayo Mungu akikupa, mtu yoyote atakaye kuona lazima atakuwa na heshima, kwa sababu atajua kwa namna yoyote lazima ni Mungu amehusika. Kuna aina utajiri ukiwa nao, hata wale waliokuwa na kudharau lazima watakuheshimu. Ndio heshima ambayo Mungu anaizungumza. Hatuzungumzi heshima kwa njia ya maneno. Tunazungumza heshima kwa njia ya tangible blessings, baraka zinazokamatika au baraka zinazoonekanika. Ndio maana wengine mtagundua, kuna mtu mmoja anasema kwenye kikao cha familia wamuiti, wanamwambia tu walipoamua. Na wakijaribu kumuita wanamwambia usimuite huyo, hana hela bwana. Ataanza kutuomba hela ya guest, sio alale wapi, usimuite kabisa. Mtu mmoja anasema jamani tupate hata ushauri wake. Anasema hapana. Ushauri ambaye mtu hana hela usaidii. Au watu wamegoma. Kwa hiyo mtu huwa anampa tu maamuzi aliyofikia, na ni mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo kazi yake ni kupokea tu. Akipiga kelele anamwambia tuoneshe, tuoneshe mkuu. Au anamwambia sasa tunaomba utoe milioni 5. Jamaa anapotea. Anapotea. Akiona anamsumbua sana left group, wanamrudisha. Ila watu wakorofi jamani. Ana left group wanamrudisha tena. Waambia tunakuhitaji humu. Kwa kuna aina ya heshima mpaka uwe na tangible blessings, ndio heshima inakuja. Na ndicho ambacho Mungu anataka kukifanya. Na hii yote Mungu anataka kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa wale watu wote wakawa wanapiga kelele. Yusufu anapopita wanapiga kelele, wanapiga magoti, wanapiga kelele, wanapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Yusufu akawekwa juu ya nchi yote ya Misri. Sasa hiki ndo kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya leo. Kuna watu kwenye hicho ambacho unakifanya, Mungu anaenda kukuweka juu ya nchi. Kuna watu Mungu anaenda kuweka juu ya nchi ya Tanzania. Sio kama unaelewa ninachoongea. Kama ni kwenye biashara, Mungu anataka akuweke juu. This is the prophetic. Mungu anavyokuweka juu, maana yake chochote Mungu anachotaka ukipitisha katika nchi kinaanzia kwako. Kuna watu biashara, breakthrough itaanzia kwako. Kuna watu kama ni kampuni, kampuni yako utashangaa inaanza kusikika kwa level ya Tanzania. Ndicho ambacho Mungu anataka kukifanya. Anataka akuweke juu ya nchi. Na kuna wengine anawaweka juu ya nchi za ugenini. Utashangaa tu ghafla Mungu anatengeneza scenario, unaenda USA afu vitu vyako vinafanikiwa, afu ghafla unakuwa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwa huo upako? Tutaenda kuomba na mtumishi wa Mungu George. Tutaenda kutamka na declaration, tutaenda kuomba maombi ya dakika chache, lakini atakuwa very powerful. Natamani ushike na sadaka yako ya pili, na wala usipate tabu kusimama, utakaa tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anaenda kufungua potential. Watu walikuwa wanakuona wa kawaida, lakini ghafla hiyo potential iliyopo ndani yako utashangaa ghafla imefunuliwa. Kuna kitu unacho watu wengine hawana, kinatafutwa hapa duniani, watu wanakitaka hapa duniani. Wakati umefika wa hiyo potential kuwa wazi. Karibuni watumishi wa Mungu. Brantas kalibla kataya zepratoka tabrakadia.
Azoprakadia prakazupakatai zoprakatia.
Yesu umejivika haki
Yes. Yes. Yes.
na heshima,
Yes.
pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote. Yesu, Yesu umejivika haki, haleluya, na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote.
Zapra sapa sapa katai. Yes. Tafakari wimbo.
Nisimamishe Bwana, nisimamishe, haleluya, katika mlima wa utukufu wako, nikuone wewe Bwana, nikuone, haleluya, ukipanda na kushuka, simamisha maisha yangu Bwana, nisimamishe, haleluya, katika mlima wa utukufu wako, nikuone wewe Bwana, nikuone ukipanda na kushuka,
Yes. Yes. It's a prophetic song. It's a prophetic song. Ehehe, Zapratas.
simamisha kanisa lako Bwana, nisimamishe
Rapa sopa sopa. Egado bradia prasopa sapa. Egada brasipa kata brakata.
katika mlima.
Yes, yes, declare, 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 declare. Kuna jambo linatokea.
Oh, nikuone wewe Bwana, nikuone ukipanda na kushuka siku zote Bwana, siku zote za maisha yangu, nikuone wewe Bwana, siku zote za maisha yangu.
We declare, tamka maneno. Tamka maneno. Yes. Yaba sapa rapa sopa sopa sopa.
Acha
Raba ba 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 ba. Yes, speak in tongues, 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 speak in tongues.
harufu yako iene
Zipakata bragadia. Speak in tongues. Raka soba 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 sa.
kwa mataifa
Raka soba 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 sa. Riba ba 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 soba roba soba riba kata bragadia.
yote, tuo uzuri wako Bwana,
Rapako bragadia. Zobo sobo kopokoto brakade. Raba ba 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 ba. Janto janto koto. Reba ba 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 ba. Yakata bragadia bragazo. Ropo po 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 po. Rapa sopa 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 sopa. Reka sopa sopa sopa.
patakatifu,
Rapa pa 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 pa. Roko soko taka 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 bragada.
acha acha harufu yako iye.
Ropo po po po. Rapa sopa sopa sopa. Yes. Nasikia tu watu wanaanza kutoka kwenye magereza. Tunaanza watu kutoka kwenye magereza. Yes, kutoka kwenye magereza. Ni gereza gani ambalo limekutesa kwa muda mrefu? Yes, katika hizi dakika 5, hilo gereza, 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 gereza. Ya sha sha shakata, raka shakata katakata, rika tai ta prakata, ikakaka chekete. Wewe utakuwa wa kwanza. Yusufu alikaa miaka 2 kwenye ile gereza kama mfungwa, kama mfungwa, kama mfungwa. Ni gereza gani? Ni gereza gani? Ni gereza gani? Ni gereza gani? Rabababababa. Ni gereza gani? Ni gereza gani? Ni gereza gani? Hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza leo haliwezi kushikilia, lazima likuachie, lazima.
Likuachie. The prison cannot hold you. The prison cannot hold you. Gereza haliwezi kukushikilia. Lazima likuachie, lazima likuachie, lazima likuachie. Ampota bradia paka repasopa sopa rama mama mama mama. Yusufu hautakaa gerezani tena. Wewe Yusufu hautakaa gerezani tena. Wamekutesa sana kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, linatetemeka, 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 linatetemeka misingi ya gereza. Pray, pray, pray. Ramba soprana robobobobo soprana na rema mama mama soprana na rabababababa rebabababa ya parapa soprana na ilo gereza, ilo gereza, ilo gereza. Achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Hao waliobeba vipawa, hao waliobeba vipawa, hao waliobeba vipawa, lakini wamewekwa kwenye gereza. Una kipawa kikubwa wewe, una kipawa kikubwa, lakini wamekuweka kwenye gereza. Nchi inakuhitaji, nchi inakuhitaji, nchi inakuhitaji. Rogo sogo da brano brania brona ekado brania brona empazo bradia ye raba ba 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 raba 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 ba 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 epa epa ido bradia raba ba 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 ba. Yes, watu wameanza kutoka. Fire, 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 fire of Holy Ghost, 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 fire of Holy Ghost. Consuming fire, consuming fire, consuming fire. Moto pita, moto pita kwenye hivi viti, moto pita, moto pita kwenye hivi viti, moto unapita. Huo ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Azoka zoka do rebranoka rapa sopa raba.
Keep on pray, keep on pray, keep on pray, keep on pray. Unatoka kwenye hilo gereza. Keep on pray, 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 pray. Endelea kuomba, endelea kuomba. Leo unatoka kwenye hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza la madeni, hilo gereza la madeni. Leo linakuachia. Keep on pray. Hilo gereza, hilo gereza. Umekaa muda mrefu lakini leo unatoka. Hilo gereza la ajira, hilo gereza la ajira. Keep on praying, keep on praying, keep on praying, keep on praying. Unatoka, unatoka kwenye hilo gereza. Haijalishi umekaa muda gani, lakini leo unatoka. Keep on praying, keep on praying, keep on praying, unatoka. Pray, pray somebody. Unatoka kwenye hilo gereza, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka leo, unatoka, unatoka kwenye hilo gereza. Limekushikilia muda mrefu, lakini leo unatoka. Pray somebody, pray. Wanakuachia kwenye hilo gereza, wanakuachia hilo gereza, hilo gereza la madeni, unatoka.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila gereza lililoshikilia kipawa changu, gereza lililoshikilia kipawa changu, lililoshikilia potential yangu, vunjika, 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 vunjika. Anza kuvunja. Huu ni upako wa kuvunja gereza. Yese brada ya ekato bradia asokoto sokoto. Hilo gereza, hilo gereza. Naona watu wameshika nyundo sasa. Huu ni uwanja wa vita, huu ni uwanja wa vita. Oh my God, oh my God. Watu wamejawa na hasira, hasira ya kiungu ndani yao. Naona watu na nyundo, naona watu na nyundo, wanavunja magereza. Yusufu, Yusufu, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Gereza, gereza linatikisika hilo. Yato rabiako bragadia ansokoto sokoto. Gereza linatikisika, linatikisika, linaachia, linaachia. Osorado, osorado. Watu wamejawa na ghadhabu, ghadhabu ya kiungu. Watu wamejawa na hasira ya kiungu. Wanabomoa sasa, wanabomoa sasa. Mama alishindwa, lakini unabomoa. Baba alishindwa, lakini unabomoa. Bibi alishindwa, lakini unabomoa. Babu alishindwa, lakini unabomoa. Kaka, bayaba yaba zoba zabada empadobra diakopa ekopako padaya ekopako padaya entayaba. Nasikia upako, upako wa Yehu, upako wa vita. Watu wamevishwa upako, upako wa vita, upako wa vita. Yule Yehu aliyemwangusha Yezebel, watu wamevishwa na upako, upako wa Yehu, upako wa Yoashi, yule aliyeangusha madhabahu, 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 etoradia, eyeyeyego, rabababagoa, rabababagoa, renko bragadia, gereza chia, gereza chia, gereza chia, gereza chia, gereza chia, gereza pasuka, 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 katika, katika, vipingo ya chuma inakatika, milango ya shaba inaachia, ontasko ragadia, robobo, pray. Pray, pray, pray. Watu wamevishwa upako wa Paulo na Sila. Watu wamevishwa upako wa Paulo na Sila. Milango ya gereza, misingi ya gereza, ndio hiyo inatikisika, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rabababa. Amrisha, amrisha, amrisha. Naona wafu wa vyuma wanne, wale malaika walioshika silaha. Eta, ekazota, rema mama mama sotai, rabasobadia, roma mama mama mama. Lazima achie, wanaachia, wanaachia. Nasikia mizimu ina tayari, nasikia mizimu ina tayari, wana tayari, wanakimbia, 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 wanakuachia. Yes, releta rabababa, ilo joka, joka, joka linakimbia, linakuachia. Izota remago bragadia isota yeto. Watu wamepewa nguvu, watu wamepewa uweza, watu wamepewa nguvu. Yusufu, pambana, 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 pambana. Ipambanie hatima yako, ipambanie hatima ya mume wako, ipambanie hatima ya mke wako, hatima ya uzao wako. Pambana, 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 pambana.
Keep on pray, keep on pray. Kichwa chako kimebeba miali ya moto, hicho kinywa kimebeba miali ya moto. Kadri unavyoomba moto unapita, kinywa kimebeba miali ya moto, miali ya moto inaenda kwenye hizo kuta za gereza, miali ya moto inaenda, ile mizimu inakimbia, ile mizimu inakuachia, miali ya moto inapita, miali ya moto inapita. Keep on pray, keep on pray, keep on pray. Hiyo mizimu inakimbia, mizimu inapigwa, mizimu inaondoka, inakuachia. Keep on pray, keep on pray. Ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba. Keep on pray, keep on pray.
Pambana wewe, pambana wewe. Naiona fimbo mkononi mwako, naiona fimbo mkononi mwako. Hiyo fimbo, hiyo fimbo, bali inapasuka, bali inapasuka. Namwona mtu mmoja, passport, passport inagongwa visa, inagongwa visa, inagongwa visa, inagongwa visa. Yes, araratai robo soko robo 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 robo. Hiyo passport inagongwa visa. Huu ni uwanja wa vita, uwanja wa vita. Naona mtaji, naona mtaji, naona mtaji, naona mtaji, naona biashara ya mtu inaheshimiwa hapa Arusha, biashara ya mtu, naona mtaji, naona mtaji, naona mtaji, naona promotion, promotion. Azota zogada ampaskoto reba sopa. Watu wanatengeneza njia, watu wanatengeneza njia. Fire, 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 fire. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. I can feel the fire, I can feel the fire. Moto unapita, moto unapita. Azobra, dobra, dobra. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Achia, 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 achia wana wa Mungu, achia, achia. Fire, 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 fire. Nasikia watu wanaanza kutoka gereza, tayari yako wazi. Sema natoka, sema natoka, sema natoka. Huu ni uwanja wa vita. Oh my God, oh my God. Sema natoka na vya kwangu natoka, na vya kwangu natoka, siache hata kimoja. Vya kwangu natoka navyo, natoka navyo, natoka navyo, natoka navyo. Kipawa changu natoka nacho, magari yangu natoka navyo, ndoa natoka nayo, promotion natoka nayo. Yesu unatoka navyo sasa. Pray, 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 pray. Unatoka navyo. Ezosa zia zoza, azosa zia zoza, azogoza zia zoza, ramazobra dia bragado, akato bragadia, akatoda dadoda, rebrasoa, rebrasoa, azotararia, robo bobo bobo bobo.
Keep on pray, keep on pray. Unatoka na hiyo heshima, keep on pray, keep on pray. Unatoka na hiyo heshima, unatoka kwenye hilo gereza na huo mtaji, unatoka. Keep on pray, keep on pray, keep on pray.
Sitarudi tena katika hili gereza. Nimetoka moja kwa moja, nimetoka moja kwa moja, sitarudi tena. The prison is shaking, the prison is shaking, the prison is shaking. Magereza yatikisika sasa. Ayo, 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 ayo. Hey, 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 ayo, ya, Ayo, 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 ya, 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 azora la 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 la, ayo magereza ndo hayo, ndo hayo, yanatikisika, yanatikisika. Naona mashujaa, naona mashujaa, naona mashujaa yata kama Yoshua mwana wa Nuni, naona hapa etosada rababababa.
Watu wamevikwa.
Saizi ni wakati wa watu kuvikwa mavazi. Napomwekea huyu mkono, kila ambaye anatakiwa kuvishwa vazi la utajiri, huu upako utakuja juu yake. Vazi la utajiri, vazi la utajiri. Yes. Na walijua toka ukiwa mtoto, ndio vazi ambalo umevikwa. Hautaki kuhangaika kwenye uchumi. Hiki ndio unachokiona, ndio unachokiona, ndio unachokiona, ndio unachokiona, ndio unachokiona. Yes, yes, upako unapita. Upako unapita. Upako unapita. Yes, watu wameanza kuvikwa mavazi. Watu wameanza kuvikwa mavazi. Yes, siku ya leo itaweka alama katika maisha yako. Yes, kuna watu watakuja kwa sababu ya hilo vazi. Yes, kuna watu watakuja kwa sababu ya hilo vazi. Huwezi ukavumilia nguvu. Naona vazi la uongozi. Yes, na kufika leo rasmi vazi la uongozi. Na kufika rasmi. Yes, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, utafahamika, utafahamika. Ikataya basa baya bata. Yes, ndio watu wameanza kuvishwa, wanavishwa, wanavishwa. Yes, kuanzia hapa mbele mpaka kule mwisho, watu wanavishwa hayo mavazi, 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 mavazi. Yes, nasikia ndio wa kwanza kuvaa hili vazi kwenye familia yenu, nasikia ndio wa kwanza kwenye ukoo wenu, nasikia ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza, yeye ndio wa kwanza. Vaa sasa, vaa sasa, vaa sasa. Huo upako, huo upako. Yes, watu wanavishwa, watu wanavishwa, watu wanavishwa. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, wavishe, pita, wavishe.